Sasa mzigo wetu unaanza hapa barabarani. Kulikopo kuna huyu msichana ambaye alikuwa anaenda katika kikao cha muhimu sana. Mara ghafla gari lake likapata hitilafu. Basi ikabidi awapigie watu wa gereji waje kumtengenezea gari lake. Akawapigia pale na akasema anakuja. Sasa huku upande wa pili kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Stanley, alikuwa anaishi na dada yake. "Hey dada, naomba niende sasa hivi nikafanye kazi." "Sawa kaka." Basi akapita hadi maeneo na yule dada ambaye alipaki gari lake kwa sababu limeharibika. Akamwambia, "Hey kijana, unaweza ukanipitia hapo ukirudi?" "Sawa, usijali kuhusu hilo." Basi akaendelea kukaa pale. Sasa hivi punde wakaja wale fundi gereji pale. "Aya, nahitaji mrekebishe ile gari afu mtaniletea nyumbani." Basi akapanda hadi katika ile gari la dereva taxi ili mradi aondoke zake. Sasa wakati upo njiani, dereva taxi akawa anapigisha story, lakini bibie kimya tu muda wote, hataki kurespond. Lakini dereva taxi alichokuwa anadai yeye tu kuwa nahitaji namba zake ili mradi hata muda mwingine kama akimhitaji iwe rahisi sana kumpata. Lakini bibie alikuwa anaona kama anampiga sound fulani hivi, kwa sababu anajua hivi ni vijana wa mjini hawa, hawana tabia nzuri kabisa. Akaambia, "Sikia bwana, mimi sihitaji hilo." Na akashuka pale akamchomolea funguo. "Hey officer, njoo mkamate huyu." Da, ni noma. Mwamba akaingia hatiani pale. Mwamba akawa anajaribu kuomba samani, lakini ndio hivyo tena kashaamrishwa kukamata. Hivi punde katika lile jumba kuna gari kubwa ambazo zinaingia. Gari hizi bwana zinaonekana zimebeba kiongozi wa hali ya juu. Huyu anatoka humu ni baba yake na huyu binti ambaye ni Mada. Kufika hadi mule, "Hey binti yangu, leo umechelewa sana katika kikao." "Samani baba, leo gari langu lilipata hitilafu ndio maana sikufika kwa wakati." "Sikia, uzembe huo itabidi usirudie siku nyingine kabisa." "Sawa baba, nimekuelewa." Aya pale. Sasa huku upande wa pili kwa mama yetu Stanley analalamika, tunaambiwa, "Mbona mimi nilimuomba samani yule binti? Nani kosa langu mimi lipo wapi? Kosa langu mimi ni kumwambia nipe namba zake." Basi akawa anacharuka huyo, selo nzima unaambiwa anaongea yeye, lakini hamna yoyote yule anamsikiliza. Sasa huku kwa mdogo wake na yule mwamba anapiga tu simu. Da, kaka hajarudi toka muda huo, afu nampigia simu okoti. Unaambiwa pressure juu juu. Kila akipiga simu apokei, unaambiwa. Sasa huku Mada ndio alishika simu ya yule jamaa Stanley. Basi akawa anaisikia simu inaita. Akiangalia pale jina ni Kid Sister. Ah, achana naye bwana, lazima nimwache huyo, akili hana kabisa huyo. Akawa ameiacha tu pale, aendelea kulala zake. Huku bibie mwanangu alikuwa na wenge huyo. Sasa asubuhi ilipofika akaja shosti yake. Shosti yake kufika pale akaanza kuongea, "Unajua kakaangu toka jana asubuhi hajarudi. Inabidi tujaribu kumpigia tena." Basi akashika simu na yeye ili mradi ampigie. Akapiga pale. Sasa huku upande wa pili kwa Mada akaiona ile simu inaita. Akasema subiri kwanza nipokee. Akaipokea, akaambia, "Nyinyi kaka yenu kakamata kwa kuongea lugha mbaya na wanawake. Na hivyo basi yupo selo. Itabidi msisumbue sana katika simu hii. Sikia bwana, lazima tukamfuate yule kaka yetu. Lazima tukamfuate kabisa. Haiwezekani iwe hivyo." Da, ni noma. Sasa huku upande wa pili huyu mwamba hapa anauliza, ambaye ni babake na Mada, anauliza, "Vipi? Mbona kama kuna gari pale nje?" "Ah, alikuwa ni kijana mmoja hivi ambaye amekamatwa na binti yako." "Ah, basi ile gari itabidi mlitoe pale mlipeleke kituo cha polisi." "Sawa afande." Basi akaondoka zake. Sasa upande wa pili bwana kwa mwamba wetu Stanley yupo chini amelala, unaambiwa, "Jamani mimi naumwa, mimi naumwa." Analalamika tunaambiwa. Basi yule mwenzake akatolewa pale, yeye kaachwa tu pale pale. "Jamani mimi naumwa, mimi naumwa." Sasa baadaye akamwita binti yake, "Ei mwanangu, unaweza ukaniambia yule kijana umemkamata kwa kosa gani?" "Yule kijana anaonekana kabisa anaongea lugha mbaya sana wanawake, na ameniongea lugha mbaya mimi hapa ndio maana nimemkamata." "Lakini binti yangu, unajua kuwa hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumwongea lugha mbaya mwanamke ilhali yeye mwanamke anajiheshimu." "Kwa hiyo inamaanisha baba mimi sijiheshimu?" Anyway bwana binti yangu, lakini ndio hivyo bwana, itabidi uwe makini sana. Sasa huku upande wa pili mdogo wake Stanley amekaa na shoga yake pale wanaambizana, "Hivi tufanyaje? Ah, yani yule mwanamke anajikuta nani? Yani tunampigia tunaambia tutajia address, hataki. Subiri nimpigie tena." Basi akanipigia tena pale. Akaona subiri kwanza niiokote. Akaiokota wakati huo. Akaambia, "Sikia, kaka yenu tulimkamata. Hivyo basi itabidi muje katika kituo cha polisi cha kati hapa, address niliyoyatumia hiyo, muje kumtoa kaka yenu." Sawa. Basi wakapata taarifa tu pale za kumtoa. Lazima tukamtoe. Afu huyo polisi nikimkamata huyo, muone kwanza. Basi wakafika hadi pale kituo cha polisi. Mara pale pale bwana, msichana Mada anafika. Ndio mimi hapo ulikopo unaongea na mimi mdole katika simu. "Ah, ndio ulikopo unanipigia sauti kubwa." "Amna, nimekuja kumwangalia kaka yangu." "Haya, officer, kafungue pale." Basi akafunguliwa mwamba pale katolewa, unaambiwa mwamba ana njaa sijui ana nini kwa sababu ipo zofu la hali. "Haya, mnaweza mkaondoka naye sasa." Sasa ile wakati anataka kuondoka, mwamba pale pale unaambiwa kadondoka. Inabidi wamuaishe hospitali, wakamwaisha hadi hospitali pale. Sasa majibu yanakuja ni mabaya sana. Dokta anawaambia kuwa kaka yenu itabidi afanyiwe operation hivi karibuni. Asipofanyiwa operation atafariki dunia na gharama ya operation ni milioni 5 naira. Da, ishakuwa ngumu hii.
Hawana hela hata kidogo, alafu ndo kama hivyo isipofanyika operation wanakufa. Basi akawa analia tu pena shoga yangu, hivi hela tutaipata wapi? Hela tutaipata wapi? Hii yote ikasababisha huyu asingemweka ndani yasingetokea haya. Lakini yule binti akawa anasikiliza tu pale pale, akatoka bwana akamfuata daktari, akaanza kumwambia vipi, inagharimu kitu gani hapo? Ah, inagharimu kama milioni 5 hivi naira, ili mradi tupate kuokoa maisha yake. Tusipopata iko kitu lazima atafariki. Sikia, mimi hiyo pesa nitalipa, lakini sitaki babangu ajue. Ah, basi sawa, sisi tutafanya hiyo operation. Basi wakaifanya ile operation na baadaye wakamletea majibu mazuri udada yake na yule mwamba Stanley. Hey, kakako anaendelea vizuri kwa sababu operation ishafanyika. Lakini pale pale bwana huyu rafiki yake na huyu binti anafika pale anambia hela nishapata. Sasa sijajua kaenda kuipata wapi, maana hela ni nyingi. Milioni 5 na hela ni nyingi kwa Kitanzania. Unaweza ukaconvert hapo ujue ni shilingi ngapi. Na majibu yalokuja ni mazuri kwamba yule mwamba anaendelea vizuri sana. Sasa huku upande wa pili bwana, yule binti alikuja hadi katika nyumba ya yule binti ili mradi apate kumshukuru kwa sababu kafanya tukio moja vile muhimu. Hey, nimekuja kumshukuru binti yako kwa sababu ya kuniokolea. Oh, kakuokolea kijana wenu katoka kama gharama za shilingi ngapi? Kama milioni 5 hivi naira. Aya, unaweza ukarudi. Basi pale pale bwana akamfuata mwanae, akamwambia sikia, kitu ulichokifanya umefanya kitu gani? Hapana baba, mbona mimi sijafanya chochote. Ah, unajifanya sijui au vipi? Umetoa milioni 5 naira kwenda kumsaidia mtu ambaye hajulikani. Usithubutu tena kufanya vitu kama hivyo. Basi akawa anamsema pale. Sasa sijajua kuna kitu gani ambacho kinaendelea na baba yake, kwa sababu inaonekana kama wana mikwaruzo fulani hivi, lakini mimi na yeye hatujui. Tutajua tu hivi mbele. Basi mwamba pale akawa amerudi nyumbani, unaambiwa basi mazungumzo yakawa mazuri kabisa. Sasa mwamba siku ya leo alikopa amekuja kwa huyu binti kutoa na shukrani zake. Hey, mwachieni haya nifuate mimi. Basi akamuongoza hadi chumbani kwa yule binti, akamwambia wewe, hivi umekujaje hapa bila ruhusa? Ah, pale pale bwana babake anaingia, wewe ingia ndani, ingia ndani. Basi inatabidi akamficha chumbani kwake, unaambiwa, kwa sababu babake hataki kabisa kuona kile kitu kinachoendelea. Pale pale bwana akiwa ameficha mchooni, dada yake anampigia, hey dada, mimi nipo kwa yule polisi, hivyo basi naomba usinipigie, nitakupigia siku yoyote. Ha, ni noma. Sasa bwana yule baadaye akaambia sikia, wewe babangu umelala hapa, hivyo basi inabidi uondoke kesho asubuhi. Ishakuwa mtihani. Mwamba akakamatwa ndani, naambiwa hakuna chochote kinachoingilia, itabidi siku leo tualale hapa hapa. Basi imefika pale mida ya kulala, wamelala na nini. Sasa imefika bwana asubuhi, mwamba anataka kuondoka. Binti anamwambia sikia, babangu inaonekana kama leo hatoki kwenda kazini, hivyo basi utaondoka siku nyingine. Da, ni noma. Basi nilikuwa naomba kitu kimoja tu, unisaidie kupata dawa zangu, naomba uende nyumbani. Ah, basi njoo uandike au unataka nikufate? Basi mwamba akaenda pale akamwandikia address ya nyumbani kwao ili mradi tupate kwenda kumletea dawa. Sasa huku bwana mashaka ni mengi. Yaani huyu kapewa address muda mwingi lakini hadi sasa hivi haje kumfuata. Hivi anatuchukuliaje sisi? Maneno ni mengi unaambiwa. Pale pale bwana mlango unagonga, kwenda kufungua ni Mada anafika. Basi akapewa dawa pale. Wewe mwanamke unajikuta nani? Yeye hata usalimii. Kiufupi bwana huyu shoga yake na ubinti walikuwa na kimtafaruku na huyu msichana, lakini hatuelewi kwa nini. Basi yule kachukua tu mzigo akaondoka zake, hajajibu chochote. Sasa alikufika nyumbani, wewe umetumia choo changu hivi? Aya, njoo hapa, ingia humu ndani. Akamfungia, unaambiwa kisafishe iko. Da, mambo yalikopo mengi. Sasa bwana mida baadaye Mada anatoka nje anamsikia babake anaongea na simu. Sasa sijajua babake alikuwa anaongea nini, lakini kile kitu kiukweli kilimhuzunisha sana Mada. Amekuja ndani tu pale amelala zake, lakini alikuwa na huzuni. Mwamba akaamua amletee pale box la tissue mada apate kujifuta machozi, akalitupa pembeni. Mwamba akaamua akae zake pembeni, lakini Mwamba akaanza kumuonea huruma, akasema mbona kama ubinti anapitia mambo mazito sana, lakini akaona isiwe shida, hebu subiri kwanza nifuate ili mradi tupate kujua ni kitu gani ambacho kinamtokea huyu binti. Basi wakaanza kupiga story pale. Basi huyu binti alimuelezea vitu vingi sana Mwamba. Da, Mwamba likabaki tu limemshuka, kumbe huyu binti anapitia magumu haya. Basi kabla tujaendelea na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe katika channel yetu hii ya E7flix. Storyteller wako naitwa Seifmastory. Tunaendelea sasa. Sasa baada pale mazungumzo yakawa mengi na alikuwa wamejuana nini, wameelewana vitu vingi. Basi Mwamba akaambia tunaweza tukawa marafiki. Basi wakawa marafiki kuanzia muda ule. Sasa kesho yake bwana babake ameondoka, inatabidi amtoe pale nyumbani. Da, ni noma. Basi akawa anamtoa kwa wizizi. Mwisho wa siku bwana akafanikiwa kumtoa, na hii ndio imekuwa fadhali yake. Lakini kile kilichobaki Mwamba akasahau vitu vyake bwana. Na huyu Mwamba sasa kufika kwa dada yake, nimesahau kuna kitu changu nimekisahau mule. Da, ishakuwa mtihani, lakini ataniletea tu. Sasa hivi punde bwana ile bibi akafika hadi mule akamletea vitu vyake. Akamwambia da, kama hautojali unaweza kukaa pamoja na mimi hapa. Hamna, nina kazi hapa sasa hivi. Ah, basi naomba unipe namba zako. Basi akampa pale namba zake. Pale pale akaondoka bwana. Dada mtu akafika. Hey kaka, mbona kama kuna kitu usikielewi hapa? Yaani umekaa nyumbani kwake siku mbili, alafu mnakuja mnachekeana chekeana. Wewe dadangu nini wewe? Kwani hutaki mkwe? Muone kwanza. Ah, mimi sitaki matatizo. Ah, kwa sisi vijana matatizo tumeyazoea hayo.
Sasa huku baadaye wao wamekaa tu pale wanachatisha zao na mwamba tu anachat, unaambiwa anacheka. Huku bwana katika gari yule bibi alikuwa anarudishwa, lakini alikuwa anacheka. Sasa kitu kile bwana mfanyakazi wake alikuwa anakiona, ili kugeuka bibi anajifanya anavunga pale, lakini ndio hivyo bwana. Sasa siku ya leo ugeni kwa umeingia ni Mada bwana. Ni noma. Sasa Mada na huyu mwamba bwana walishafanikiwa kuwa wapenzi tayari. Kwa hiyo sasa hivi wana mahusiano hapa, wana date na nini. Mada alikuwa anatoka kwao anakuja anamtembelea. Sasa upande wa pili bwana kwa huyu binti kaliona gari la Mada, basi kulipiga kaumia mwenyewe, akaanza kukumbuka. Yaani kumbuka kipindi kile bwana yule mwamba ambaye anadai milioni 5 na ile kufanyia operation, huyu bibi alienda kulala na mwanaume ili mradi apate milioni 5. Alafu anashangaa mambo yaliyotokea ni yale. Da, kiukweli inaumiza kwa upande wake, lakini sio mazuri. Sasa bwana leo Mada karudi usiku mwingi sana, alikuwa kwa yule jamaa. Hey, kamanda, hivi alitoka saa ngapi? Ah, alitoka majira kama ya saa 7 hivi mchana. Ah, basi sawa. Sasa huku upande wa pili bwana, huyu jamaa kapata kazi. Na hapa anakuja kumwambia dada, sasa hivi nimepata kazi, nimechagua kufanya kazi nzuri sana katika ofisi. Ah, basi alifurahia huyo. Lakini inaonekana huyu rafiki yake na huyu bibie kama afurahi kitu. Eh, yuko sawa. Nimekwambia niko sawa, lakini ninavyokuona wewe uko sawa. Nimekwambia niko sawa, unataka niongee nini? Sasa huku kwa bwana kwa huyu babake na Mada amekaa tu hapa anafikiria kitu. Subiri, lazima kuna kitu nitafanya. Huku Mada bwana yupo kwa boyfriend wake wanaenjoy nini, story ni nyingi. Kifupi Mada kwa sasa hivi alikuwepo ana furaha sana japokuwa hakumwambia baba yake. Sasa babake akaona isiwe neno. Akamwita leo binti yake Mada akamwambia, sikia binti yangu, kuna kazi hapa imejitokeza nje ya mipaka. Hivyo basi inabidi usafiri kwa mtindo kama wiki 2 hivi au wiki 3. Da, ni noma ile. Kifupi zile taarifa zilikuwa sahihi, lakini bibie kama zilimhuzunisha kwa upande fulani, lakini hakuwa na jinsi, kwa sababu siku zote kauli ya polisi ni sheria na sheria yoyote kwa polisi inabidi itekelezwe. Basi ikatekelezwa kinamna ile bwana, wakatoka. Kwa hiyo hapa Mada anaondoka bwana, Mamba sijui atabakije peke yake. Sasa huku bwana kwa Mamba ni siku nyingi sana zimepita, hakuna mawasiliano yote yale na Mada. Unaambiwa muda wote yeye ni kupiga kelele, unaambiwa na sagasaga meno tu. Da, ni wiki ya 4 hajanitafuta hadi leo, lazima nikamfuate. Basi pale pale bwana akatoka hadi kufika nyumbani kwa kina Mada. Sasa alikufika akawa anapiga misele nje. Kama unavyojua hii ni nyumba ya polisi, haitaki kabisa kuingia ovyo ovyo, unaweza ukajikuta unaishia ndani tu. Basi akanapiga misele pale nje, anazunguka huku na kule, lakini hii yote ni kumtafuta yule binti, lakini hajamuona bwana. Akapanda gari lake na kuondoka zake. Sasa upande wa pili kwa huyu binti anapiga tizi pale, lakini anaonekana na mawazo kibao, kwa sababu naye kabisa moyo wake ushaanza kutekwa na yule jamaa, anampenda, lakini ndo kama hivyo. Lakini kwa jamaa yetu naye mawazo ni mengi, unaambiwa yule shoga yake na mdogo wake amekuja tu pale anaanza kumbembeleza, lakini mwamba hayuko fair kabisa. Basi pale pale bwana yule shoga yake na rafiki yake akaanza kumwambia, unajua mimi siku zote mimi nilikuwa nakupenda kwa kweli, nilidiki kufanya kila kitu kwa upande wangu mimi, lakini ndio hivyo. Lakini dada yake alikuwa anachungulia na alisubutu kabisa kuoa na mtu ili mradi tupate milioni 5 naira. Da, ile story kiufupi ilimhuzunisha sana, akaamua tu amfariji kwa sababu unajua alijitoa kwa sababu yake, lazima naye bwana ajitoe. Sasa kesho yake bwana mwamba amekaa tu na mawazo kibao, naambiwa yule bibi anakuja hivi, basi naweza tukaondoka tukaenda tukapata hata nini? Hamna, mimi sijisikii kwenda kokote pale. Da, ni noma. Basi mdogo wake pale pale akawa anatoka pale. Sasa akaanza kumueleza kweli, unajua nini, kusema kweli bwana, mimi moyo wangu wote upo kwa Mada, wewe siwezi nikakudanganya, mimi kweli moyo wangu haupo kwako kabisa. Sasa binti akiwa anaondoka bwana, Mada amefika. Basi wakaanza kukumbatiana pale, hey, kakako yupo wapi? Kakangu yupo ndani. Aya basi twende. Sasa huku bwana endelea kumpangilia tu, mimi kwa kweli moyo wangu upo kwa Mada. Sasa binti baada ya kusikia mlango unafunguliwa akampiga kisi. Mada kufika bwana akafumania. Da, ilikuwa ni pigo zito sana kwa Mada. Akafika pale, mimi nilijua tu nyinyi wanaume hamuaminiki kabisa. Angalia sasa ni kitu gani unachokifanya. Lakini Mada, mimi sikukusudia kufanya vile kwa sababu nilikutafuta wiki nyingi sana, lakini sikukuona. Ah, ulinitafuta wiki nyingi hukuniona, ndio umeamua kutafuta mwanamke mpya, si ndio? Si ndio unavyomaanisha? Hakuna Mada, mimi nakupenda wewe. Basi Mada akafika hadi pale, unaambiwa mwamba hakujali wala nini, akaingia hadi nyumbani kwa kina Mada, anapiga kelele, tunaambiwa hey, mruhusuni yule kijana aingie. Basi yule kijana akaruhusiwa muda aingie. Hey, vipi umekuja kufanya nini kijana? Mimi kiukweli nimekuja hapa kwa Mada hapa kuongea naye kwa sababu inaonekana nampenda sana. Ah, kijana, umejaribu sana kupiga kelele katika nyumba ya polisi. Aya sikia, kamwite Mada. Ile kufika Mada, Mada mimi nataka nikwambie ukweli kama mimi nakupenda, ni yule binti simjui. Hivi wewe kwa hiyo inamaanisha umekuja hapa kwa sababu ya huyu kijana? Aya, uwe mpelekeni selo na yeye tuingie ndani. Basi alikuingia ndani akaanza kumpiga biti pale mtoto wake. Lakini mtoto wake akasema mimi leo siwezi nikaa kinyonge kabisa. Naye akaanza kumwambia baba yake, hivi baba, unafikiri mama yangu alivyokufanyia na mimi ndo nitafanyia hivyo hivyo? Hivi mimi nitaishije katika nyumba hii kwa hivi kama ulivyonifanyia hivi?
Kwa hiyo inamaanisha wanafanyia kazi. Hakuna baba, ila ndio hivyo bwana. Sasa huku upande wa pili mwa mamba bwana yuko Selo, Mada akaenda kumtembelea. Hivi wewe unasubutuje kuja pale aketi unajua babangu kabisa ni mkali, hahitaji vitu kama hivyo. Da, mimi nilishindwa kujizuia kwa kweli. Mimi nakupenda na siwezi kufanya lolote lile bila ya wewe. Da, ni noma hii. Mapenzi mazito yalikuwa baina ya Mada bwana na Stanley. Wakaamua tu pale washikana mikono, lakini kwa kuvizia vizia. Kama unavyojua, huu ni polisi na huu mwingine ni dereva taxi. Basi nakukumbusha tu kusubscribe channel hii ya E7flix ili mradi mwanafamilia. Na kukumbusha kila muda kwa sababu usipatikane kukosa uhondo unaokuja, kwa sababu ni mkali zaidi ya huu unaambiwa. Basi huku upande wa pili kwa huyu jamaa amekaa tu pale anatazama picha ya mke wake. Da, ni noma. Mke wa mtu naye alikuwa ni captain na minyota mingi hiyo. Mimi sijui bwana jinsi gani ya kuitafsiri hiki kitu. Sasa huku upande wa pili bwana kwa Mada amekaa na zangala form zake. Pale pale bwana babake akafika. Hey mwanangu, kusema ukweli nimefikiria vitu vingi sana kwa upande wako, lakini sasa naona kuna kitu nikwambie. Kiukweli naomba samahani sana kwa nilivyokufanyia kwa siku zote, lakini yote nilikuwa sijui. Da, ni noma. Kwa hiyo inamaanisha bwana mtu na binti kwa sasa wanaelewana. Mara kwanza walikuwa waelewane, japokuwa hatujajua chanzo ni nini, lakini chanzo kilikuwa huyu mwamba bwana yule mkewe alimsaliti. Hivyo basi naye akahisi binti yake kama atasalitiwa. Ndio maana kabisa alikuwa hataki kumwachia binti yake uhuru mwingi, lakini kwa leo ameamua tu asahau yote yale yaliyopita na amwachie binti yake afanye mambo yake na nini. Akamuuliza, na vipi kuhusu Stanley? Ah, basi usiwaze, mimi nitaruhusu kila kitu, lakini binti yangu kumbuka, mimi nahitaji uwe na furaha siku zote, na siku zote sihitaji mtu yeyote akuumize, ndio maana niko vile. Basi sawa baba. Da, ni noma. Basi babake akaondoka nini, akawa na furaha kibao. Basi bibi akawa na furaha kwa sababu unavyojua tena kasharuhusiwa. Akaamua basi huku akaamua tu afanye maamuzi sahihi kwa upande wake. Sasa huku upande wa pili bwana Stanley yupo na huyu shoga yake na dada yake wanapiga piga zao mastori tu pale, kashatoka na nini unaambiwa pale pale bwana mlango unagonga, kwenda kufungua ni Mada. Hey, basi wakakumbatiana ushoga yake na mdogo wake na nini, inaonekana kwa sasa hivi wanaelewana. Hey, naomba mimi niondoke niwaache. Basi akaondoka pale, bibi akamfuata. Haya, vipi unaweza ukasimama? Haya pale. Na hii bwana ndio inakopa mwisho wetu wa story yetu nzuri ambayo inaitwa Light Hearts. Ulikuwepo na mimi hapa mwanzo hadi mwisho, storyteller wako Seifmastory. Asante sana kwa kunipa muda wako. Tutakutana katika vigongo vijavyo na chao. Bye.
Wake up to the morning light, coffee brewing, feeling right. Got that rhythm in my soul.